Napokea uzima leo hii. Akamwambia, nilitaka Boko nyamaze, nilitaka Tanzania nyamaze, nilitaka watu wasiabudu miungu waniabudu Mungu wa kweli. Ninaweza kufufua, ninaweza kufufua. Haijalishi uko baharini, kaburi lako liko chini ya bahari, haijalishi iko kwenye mapango, haijalishi iko anga ya kwanza ama anga ya pili, utashushwa, utatolewa, utavutwa. Oh, haleluya! Ninatamani mtu mmoja hapa ambaye Bwana atalia kwa ajili yake, naye atafuata kaburi lilipo, atamwita, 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 atarejesha kila kilichoibiwa, kila kilichopotea, kila kilichokufa. Oh, haleluya! Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema katika mstari wa 53. Hebu mtu mmoja asome mstari wa 53. Yohana 11:53. Neno la Bwana linasema, neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema, basi tangu siku ile walifanya shauri ya kumuua.
basi tangu siku ile walifanya shauri ya kumuua.
Kwa hiyo Yesu hakutembea tena
Kwa hiyo Yesu hakutembea tena.
waziwazi katikati ya Wayahudi.
Oh, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, baada ya Lazaro kufufuka, Uyahudi yote alimwamini Yesu. Wakasema, nimwache Yesu niende kwa nani? Kama anaweza kutoa maiti chini ya ardhi, ardhi ikalia kakakakaka, inahitaji muujiza gani zaidi ya huyu? Wote wakakimbia, Uyahudi ikakimbia, na Yerusalemu yote, na Yerusalemu yote, wakuu wa makuhani, wafalme wakasema lazima tumuue, wote watakwenda kwake. Na kuhani mkuu Kayafa akasema ni afadhali mtu mmoja afe. Wakataka kumuua. Sikiliza nikwambie, Yesu amenituma, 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 amenituma nifanye kazi ya kwamba kwa maombi nitakayoomba, anaomba Yesu na majini hayatanifuata, hayataweza kuniua. Ni madhabahu ya Bwana. Wachawi waliofanya walichofanya ni dhabihu, ni kafara zilizotengenezwa, haijalishi ni damu, hata kama ni damu ya watu. Leo natoka, sema leo ninatoka, leo ninatoka, sema leo ninatoka, leo ninatoka. Oh, haleluya! Na neno la Bwana linasema katika Warumi 6 mstari ule wa 9 ya kwamba Yesu akisha kufufuka hafi tena. Kama watataka kuiua tena biashara yako, wakamuue kwanza Yesu. Kama watataka kuisambaratisha tena ndoa yako, na kwambia leo itakapounganika wamtafute Yesu. Kama watataka kuharibu kazi yako, wamfuate mbinguni alipoketi mkono wa kuume, kama wanaweza. Oh, haleluya! Ukisoma katika sura ya 12 mstari wa 9, hebu soma hapo, ninakwenda kumaliza sasa. Sura ya 12 mstari wa 9. Nataka niseme neno moja na wewe. Yohana 12 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema,
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizo, wewe usinijue.
wewe usinijue.
Filipo aliyeniona mimi amemwona Baba.
Oh, haleluya, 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 haleluya. Sikiliza nikwambie, huyu Yesu ni yeye yule jana na leo hata milele. Jina lake ni Niko ambaye niko milele iliyopita na milele ijayo. Sikiliza nikwambie, kama joka alimjue, kama joka alimjue, leo litamjua. Kama wale watesi wako hawamjui Yesu, watamuona mzima mzima leo. Haijalishi wako wapi, popote walipo, kwa damu ya mwana-kondoo. Yesu analia, Yesu analia. Sikiliza nikwambie, imetosha kilio chako, imetosha kilio chako. Ninarudisha matumaini yako ya kwamba ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Hayo ni mapito, ni kawaida ya mwanadamu, maana yeye hakusema tutakapomfuata tutaugua. Anataka kuugua ili atuponye Na watu wajue. Yeye hakusema hatutaona njaa, anataka tuone njaa, atupe chakula, ashushe mana ili watu wajue tunamtegemea Bwana. Yeye hakusema hatutafungwa, anataka tufungwe ili aje ashuke katika magereza ya kuzimu na kututoa ili watu waliabudu jina lake. Simama pale ulipo. Yesu analia kwa ajili yako. Inawezekana umemwita siku nyingi, inawezekana umewatuma wajumbe wengi, inawezekana umekwenda kwa wachungaji, inawezekana umekwenda kwa maaskofu, na wote wamefanya waliofanya. Oh, lakini unaona wamekawia, lakini unaona bado uko ICU, lakini unaona bado una huzuni, bado hauna amani, kila kitu hakiwezekani. Ndoa yako imekwisha kufa, umekata tamaa, unahesabu miaka tu, ni mwaka wa 5, ni mwaka wa 10. Kama ni biashara, hata mtaji ulishapoteza, na hakuna anayekuamini, hakuna anayekuamini. Kama ni mahali pa kuishi, umekwisha kufukuzwa, hakuna anayekutaka. Kama ni kudharauliwa, umekwisha kudharauliwa. Oh, Yesu hachelewi, Yesu hachelewi, anakuja, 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 anakuja. Wakati wako ni leo, wakati wako ni leo, wakati wako ni sasa, wakati wako ni sasa. Ni dakika hii ya kwamba Bwana aumbe, anaumba upya, anafinyanga kwa damu ya Mwana-Kondoo, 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 kwa damu ya Mwana-Kondoo. Huyu Bwana, huyu Bwana anakuja nyumbani kwako. Upokee. Martha alipokea, mpokee. Mariamu alipokea, mpokee. Martha alipokea, mpokee. Mariamu alipokea. Oh, haleluya! Haijalishi utamuuliza ulikuwa wapi Yesu. Oh, haijalishi ulisema ndugu yetu Lazaro usiku kufa, amekuja. Yeye ni ufufuo na uzima, yeye ni ufufuo na uzima, yeye ni ufufuo na uzima. Anataka uliondoe jiwe, anataka kuona imani yako, maana wewe ni Bwana. Oh, haleluya! Oh, hakuna asiloweza Yehova, hakuna asiloweza Mwana wa Mungu, hakuna asiloweza Yehova, hakuna asiloweza Mwana wa Mungu, hakuna asiloweza Yehova. Nyosha mkono wako, mwambie Bwana, hakuna kisiloliweza. Shida zangu wewe unaweza, mateso yangu waweza kuondoa, magonjwa yangu waweza kuponya, kazi iliyokufa waweza kurejesha, biashara iliyokufa waweza kurejesha, huduma yangu yaweza kufanya, kama wako yaweza kushiriki, waweza kushasha. Fufua afya, fufua roho zao, kuwapokea. Wewe ni Bwana, kila kilichokufa Ninamnyang'anya shetani, ninamnyang'anya shetani, ninamnyang'anya shetani, ninamnyang'anya shetani funguo za mauti, funguo za mauti, ninamnyang'anya shetani funguo za kaburi, funguo za mauti. Kila kilichokufa kinafufuliwa, kila kilichokufa kinafufuliwa, kinahuishwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ewe pepo, ewe pepo, ewe jini uliyeweka katika kaburi, kaburi la magonjwa, ninakuamuru toka, leta funguo uliyeweka katika kaburi, kaburi la ndoa, kaburi la watoto. Umeua watoto, umeua ndoa, umeua biashara, kwa damu ya Mwana-Kondoo, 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 kwa damu ya Mwana-Kondoo. Narudisha uzima uliochukuliwa na kuzimu, narudisha uzima uliochukuliwa na mauti kwa damu ya Mwana-Kondoo. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Kila kilichokufa kinapokea uzima kwa damu ya Mwana-Kondoo. Achia kazi yake, achia familia yake, achia ndugu zake, ninawaitoa kuzimu, achia mume wake, achia watoto wake, achia ndoa yake, achia familia yake, rudisha amani yake, rudisha furaha yake. Bwana amelitoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninarudisha uzima, uzima ulioibiwa, umeibiwa na miungu, umeibiwa na mapepo, umeibiwa na majini, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Toka, achia, toka, achia, toka falme za giza, toka falme za kuzimu, toka malaika wa mbinguni, achia huduma yake, achia maisha yake, achia familia yake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe pepo, ewe pepo, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, achia binti huyu, achia binti huyu, achia binti huyu, toka, achia. Ninawakatabu kwa moto wa damu Yesu ungua, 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 kwa moto wa damu Yesu ungua. Tumboni moto, tumboni moto, tumboni moto, kifuani moto, mikononi moto, tumboni moto, kifuani moto, tumboni moto, kifuani moto, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Shika tumbo lake binti huyu, shika tumbo lake binti huyu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila nguvu ya giza inakuangusha, nguvu za mizimu, achia, achia mizimu ya wazazi, mizimu ya babu, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Umeketi katika tumbo, umeketi katika tumbo, ninakutoa, ninakutoa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza, ninawasha moto, moto ndani ya tumbo, ungua sasa, ungua sasa, yeyuka sasa, ungua sasa, ungua sasa, yeyuka, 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 madhabahu yeyusha kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa Inakuita ule wa kuzimu chini ya bahari, inatuma makerubi, malaika wa vita, mwaga tabu, mwaga tabu katika tumbo tabu, katika tumbo tabu, katika tumbo tabu. Ninakomboa binti huyu, ni siku ya kukombolewa, ni siku ya kumwisha yeye na familia yake, yeye na ndugu zake, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu za giza, anguka sasa, anguka sasa, anguka sasa. Yesu amenituma, Yesu amenituma, amekuleta kwenye madhabahu kwa damu ya Mwana-Kondoo, ameliwaka komboa pando lililopandwa, pando la wachawi, pando la waganga, pando la majini, pando la mapepo, inaling'oa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Narudisha uzima kwa damu ya Yesu, narudisha uzima ulioibiwa na tumboni, ulioibiwa na tumboni, ulioibiwa na jini, jini makata, jini simiani, toka kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, kila kilichoibiwa ninakifufua. Kazi yako, huduma yako, elimu yako, familia yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila kilichokufa ina kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, katika tumbo pokea uzima, nayavua, pokea uzima, pokea uzima katika giza, katika kipepo, achilia, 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 ikausha kila kilichokufa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Familia yako, watoto wako, tumbo lako, biashara yako inaunguza kila madhabahu zilizojengwa, madhabahu za giza, madhabahu za kuzimu, madhabahu za giza, madhabahu za kuzimu, madhabahu za giza, madhabahu za kuzimu, kwa damu ya Mwana-Kondoo inavunja madhabahu, inavunja madhabahu katika tumbo, inavunja katika tumbo, inavunja, inavunja madhabahu ya jini, jini makata, jini simiani, jini baba, jini baba, jini nyoka, jini nyoka, jini simba ulionyonyesha katika kifua chake, katika maziwa yake, inakuamuru achia maziwa yake, achia maziwa yake, achia tumbo lake, achia matiti yake, achia tumbo lake, achia matiti yake, achia tumbo lake, achia Teresia. Yesu amenituma, amenituma nimwokoe, amenituma nimwokoe. Narudisha ndoa yake, narudisha familia yake, narudisha watoto wake. Umewafunga watoto wake, umefunga na watoto wake kwa damu ya Mwana-Kondoo. Majini yaliyozaliwa kuharibu familia yake nayo nayaangamiza, nayo yateketeza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Teketea sasa, angamia sasa, teketea sasa, angamia sasa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila kilichokufa ninakifufua. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Ninaita watoto wako, ninaita familia yako, ninaita mume wako, ninaita kazi yako kwa damu ya Mwana-Kondoo. Toka kwenye kifua chake, toka kwenye kifua chake, toka kwenye kifua chake, toka kwenye kifua chake, toka kwenye matiti yake, toka kwenye tumbo lake. Ninang'oa, ninang'oa kila pando, kila pando ambayo limetengwa, kila pando lisilotoka kwa baba yangu nitang'olewa. Ninang'oa, ng'oka kwa damu ya Mwana-Kondoo, ng'oka. Narudisha uzima, narudisha huduma, narudisha huduma, narudisha uzima kwa damu ya Mwana-Kondoo. Pokea uzima, nguvu za giza uliotuma kuharibu, kuangamiza familia yake, watoto wake, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Achilia kila kilichokufa, ninakirudisha, ninakirudisha kwa damu ya Mwana-Kondoo. Shetani rudisha, shetani rudisha. Umeiba furaha, umeiba viti, umeiba biashara, umeiba kazi, rudisha sasa, rudisha furaha, rudisha amani, rudisha kazi, rudisha huduma kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila kilichoibiwa ninakirudisha kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yesu amenituma, amenituma nirudishe, amenituma nirudishe kwa damu ya Mwana-Kondoo. Rudisha sasa, rudisha sasa, rudisha sasa, rudisha mume wake, rudisha familia yake, rudisha huduma yake, rudisha biashara yake, rudisha uhai wake, rudisha uzima wake, rudisha afya yake kwa damu ya Mwana-Kondoo. Toka, achia, achia familia yake, achia watu wake, achia, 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 achia. Ninamweka, ninamweka, ninamchomea katika damu, damu ya Mwana-Kondoo. Kuzimu utaona mizimu ya wazazi, mizimu ya baba, hamuna mamlaka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Tumbo lako nalifungua, tumbo lako nalifungua, watoto wako nafungua, familia yako nafungua, mume wako nafungua, biashara yako nafungua, uzima wako nafungua. Pokea kwa jina la Yesu. Ninarudisha kila kilichokufa, ninarudisha kila kilichouawa. Wajini, mapepo, wachawi, waganga, wasoma nyota, wapiga ramli, kila maneno yaliyotamkwa chini ya bahari, kuzimu chini ya bahari, kwa damu ya Mwana-Kondoo ninayafuta juu ya maisha yako, juu ya familia yako, Ninampa familia, ninampa mume, ninampa kazi, ninampa huduma, narudisha huduma, narudisha kicheko, narudisha amani, narudisha furaha kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Happiness, shika tumbo la Hawa, shika tumbo la Hawa. Ninafanya vita na kila madhabahu zilizojengwa katika tumbo la Hawa kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaliambia tumbo, tumbo la chini, tumbo la juu, tumbo la chini, tumbo la juu, tumbo la ndani, achilia sasa, achilia sasa kila magonjwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, futika kwa damu ya Mwana-Kondoo, futika kwa damu ya Mwana-Kondoo, futika. Ninaomba mletee watoto, ninaomba mwite watoto, nitawaombea kwa pamoja kwa damu ya Mwana-Kondoo, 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 kwa moto leo nasafisha tumbo, nasafisha tumbo, tumbo la chini, tumbo la chini, tumbo la ndani, madhabahu za magonjwa, toka, achilia, toka, achilia, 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 mwachie Hawa, achilia maisha yake. Ninasafisha, Yesu amenituma, narudisha uzima ulioibiwa, narudisha uhai katika mwili wake, katika damu uhai, katika mifupa uhai, katika tumbo uhai, katika nyama uhai, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia. Hakuna maumivu, hakuna magonjwa katika tumbo, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Watoto wako wapi? Mungu ni achia, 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 achia watoto hao, achia watoto hao, achia watoto hao. Ninawaita kutoka mashimo yao, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Kuzimu, rudisha, rudisha akili zao, rudisha ufahamu zao, rudisha karama zao, rudisha vipawa vyao, rudisha akili zao. Umechukua uzima, umechukua ufahamu, umechukua akili. Ninarudisha, ninaumba upya, ninafanya upya kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila kilichoibiwa na kuzimu ninakirejesha kwa watoto hawa. Yesu, jitwalie wainjilisti, jitwalie manabii, jitwalie wachungaji, jitwalie maaskofu, jitwalie mawaziri, jitwalie wakurugenzi, jitwalie marais kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kuzimu huna mamlaka, kuzimu huna mamlaka, kuzimu huna mamlaka. Kusudi la Bwana litatimia kwa watoto hawa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, achilia, achilia, achilia. Ulitumwa kuiba, umeiba ufahamu, umechukua akili, ninarudisha kwa damu ya Mwana-Kondoo. Toka, achilia, toka na pepo, toka na wachawi, hauna mamlaka ya kuwasogelea kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila kilichokufa kimefufuliwa. Hauna mamlaka kuzimu, hauna mamlaka joka, jini hauna mamlaka, pepo hauna mamlaka. Watasimama, ndoa yao itasimama, familia itasimama, watoto watasimama, biashara itasimama kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kazi zao, kilimo chao, mifugo yao itasimama, watatimiza kusudi la Bwana. Nimesitisha huzuni, nimesitisha magonjwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Haleluya,
Haleluya. Amen.
Ninapokea uzima leo hii. Umehuisha, umefufua maisha yangu, familia yangu, ndugu zangu, wazazi wangu, kazi yangu, biashara yangu, kilimo changu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninasimama Yesu, ninaomba uwe